Kardinali wa Marekani Robert Prevost amechaguliwa kuwa kiongozi mpya wa Kanisa Katoliki leo Mei 8, 2025, ambapo sasa atatumia jina la Papa Leo wa 14. Amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka 1955 Chicago, Marekani, na anakuwa papa wa 267. Papa huyo ametangazwa na Kanisa Katoliki baada ya mchakato wa upigaji kura kukamilika leo Mei 8, 2025, ambapo amechagua jina la Papa Leo wa 14. Na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amempongeza papa huyo Kardinali Robert Francis Prevost, Papa Leo wa 14, kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani, ambapo amemtakia kila la heri katika utumishi wake kwa kanisa na dunia kwa ujumla. Nikinukuu maneno ambayo Rais Samia ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika kwamba pongezi za dhati kwa Kardinali Robert Francis Prevost, Papa Leo wa 14, kwa kuchaguliwa kwa kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani. Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakutakia kila la heri katika utumishi wako kwa kanisa na dunia kwa ujumla. Mwenyezi Mungu akusimamie na kukuongoza. Hivyo ndivyo ambavyo Rais Samia ameandika kumpongeza papa huyo mpya wa Kanisa Katoliki. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Wasafi Media. Angalia video nzima jinsi ambavyo papa huyo amepatikana kuanzia moshi mweupe ulipoonekana, alipotangazwa na alipotoka kuwapungia mkono maelfu ya waumini waliokuwa wameweka kambi kusubiri kutangazwa kwake.
Annuncio vobis gaudium magnum. Habemus Papam. Eminentissimum ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romanae Ecclesiae Cardinalem Prevost, qui sibi nomen imposuit Leonem XIV.